Nisikie makofi kama watu wako hai. Hata malaika kule mbinguni wamefurahi kuona watakatifu wa Mungu wanapiga makofi kwa ajili ya kumbukizi za kifo cha Yesu na kufufuka kwa Yesu. Dunia nzima imenyamaza kimya kwa tukio hili lililofanyika miaka 2024 iliyopita. Ilikuwa sio tukio la kawaida, ilikuwa ni tukio lililotikisa ulimwengu. Nazungumza kwamba ni tukio lililotikisa ulimwengu kwa sababu mzee alitangaza. Amen. Kama bado uko hapa, hebu punga mkono wako nione. Mzee alifanya nini? Alifanya nini? Alitangaza. Alitangazaje? Kwamba jamani, livunjeni hili hekalu, mimi nitalijenga kwa siku ngapi? Kwa siku tatu. Kwa lugha nyepesi inaeleweka, maana hukuelewa walipoambia kwamba niweni leo, niweni leo, lakini nawapa siku tatu mtaniona duniani. Dunia iliposikia ilitetemeka kwamba jamaa ameondoka kaburini. Haleluya, haleluya! Wamekuteka, wameweka walinzi usitoke, watashangaa huko ng'ambo ya pili unatembea. Watabaki wameshika bunduki zao, wamekamata ushirikina wao kwamba tulishamweza hata toka huyu, ndio washakuwa zote hivyo hivyo. Watabaki wameshikilia uchawi wao, lakini watashangaa kukuona kwa ng'ambo ya pili unatembea kama Yesu alivyokuwa anatembea juu ya bahari. Amen, haleluya. Hebu punga mkono wako namna hii kama unielewi. Wengi hawanielewi kumbe.